Ndiyo mabaki yaliyosalia baada ya basi hili kukosa mwelekeo na kubingiria mara kadhaa baada ya dereva kujaribu kuepuka kugongana na gari ndogo. Inasemekana kuwa dereva wa gari hili alionekana akibugia pombe saa chache tu kabla ya ajali. Dereva wa gari hilo alipoteza maisha yake huku wakaazi wakiomba serikali ya kaunti kuweka matuta katika barabara hiyo ili kuzuia ajali siku zijazo. Huku haya yakijiri, Inspekta Jenerali wa Polisi Hillary Mutyambai ametoa onyo kwa madereva watakaokiuka sheria za barabarani msimu huu wa Krismasi, akisema kuwa kila dereva lazima abebe leseni zake, huku akitoa onyo kuwa abiria atakayepatikana ameabiri gari lililojaa atachukuliwa hatua.
Will deal with the passenger as individual. If you are found in our roadblocks as an excess passenger in a matatu or any PSV vehicle, will remove you out of that vehicle. Does not matter at what point, and the vehicle will continue with those who are seated. Responsibility goes to the passenger. I'm giving this instruction from now, all the police officers manning the traffic to take action immediately.
Asilimia 15 ya vifo barabarani huwahusisha wanaotembea kwa miguu, asilimia 9.8 ikiwa ni madereva, asilimia 3.5 ikiwa ni abiria, asilimia 23 ikiwahusisha waendeshaji baiskeli, huku asilimia 21 ikiwa ni waendeshaji wa bodaboda. Georgina Magondu, K24, saa 1.